Leo kama nilivyokujuza hapo awali, tunaliangazia suala la marais wakongwe barani Afrika kung'ang'ania madaraka kwa kutumia kila njia, ikiwa ni pamoja na kubadili katiba, kuchakachua matokeo ya uchaguzi, kutumia mabavu, vitisho na kadhalika. Mwezi huu marais wawili wakongwe barani Afrika walitangaza tena nia yao ya kugombea muhula mwingine na hivyo kusalia madarakani. Rais wa Uganda Yoweri Museveni mwenye umri wa miaka 80 na anayeiongoza nchi hiyo tangu mwaka 1986 aliomba tena uteuzi wa kugombea muhula wa saba, hatua inayomwelekeza kwenye miaka 50 ya utawala na kupuuza miito ya kustaafu, huku wakosoaji wake wakionya kwamba amegeuka kuwa mtawala wa kiimla kwa kuwa hana upinzani wa kweli hata ndani ya chama chake cha NRM. Kwa upande mwingine, rais wa Cameroon Paul Biya mwenye umri wa miaka 92 ambaye ameiongoza nchi hiyo tangu mwaka 1982 na ambaye ndiye rais mwenye umri mkubwa zaidi duniani aliyeko madarakani alitangaza kugombea muhula wa nane katika uchaguzi uliopangwa kufanyika Oktoba 12 mwaka huu, akidai kuwa ni kwa lengo la kuwatumikia wa Cameroon katika kipindi nchi hiyo ikikabiliwa na changamoto nyingi. Lakini si hao tu, licha ya uwepo wa siasa za vyama vingi katika mataifa hayo, lakini upinzani, mashirika ya kiraia na uhuru wa vyombo vya habari vimekuwa vikikabiliwa na hali ngumu. Lakini swali ni je, kwa nini marais hao wakongwe wameweza kusalia madarakani kwa muda wote huo? Wananchi wa mataifa hayo wanapaswa pia kulaumiwa au ni nini kifanyike? Kuyajadili yote hayo na jiunga moja kwa moja kwa njia ya simu na mchambuzi wa masuala ya siasa za Afrika Ali Mutasa akiwa huko Kampala, pamoja na Jackton Madialo ambaye ni mwanasiasa wa Kenya. Karibuni sana kwenye mjadala wetu.
Asante sana.
Asante.
Ndio, nikianza na wewe Bwana Ali Mutasa, tunafahamu kwamba sababu kuu inayowafanya viongozi hao kusalia madarakani ni kwa sababu tu wamebadili katiba za nchi zao, lakini mbali na hilo, unadhani hasa ni nini kinachowawezesha viongozi hao kushikilia uongozi wa nchi kwa muda mrefu licha ya umri wao kuwa mkubwa kiasi hicho?
Kwa hakika ni mambo mengi kama ulivyotaja hapo awali, miongoni mwake kuchezea katiba, taasisi dhaifu zilizopo, upinzani dhaifu na mambo mengine kadhaa. Lakini tusisahau pia kwamba mwanzoni sisi kuingia katika mfumo wa kitawala huu ulioko katika nchi za kwetu ulioletwa na koloni, ilikuwa kijamii hatujui kitu kinaitwa siasa kwa njia hii. Hatukuwa na vyama vya upinzani na dhaifu, watu wote wakimuumia mtu mmoja mfalme. Na hawa viongozi waliokuja wakakaa madarakani mrefu wanatumilia hali hiyo, kwa sababu kijamii bado hatujatanadharia, yaani kuelewa vyema mfumo huu wa kisiasa.
Ndio, kwa hiyo kama nimekuelewa vizuri, kwa sababu kumekuwa na mjadala mpana hasa barani Afrika ambapo watu wanahoji kwamba mfumo wa demokrasia uliopo kwa sasa hasa hili swala la kuwepo mihula ya uongozi halitufai barani Afrika kwa sababu tunahitaji kuwa na viongozi thabiti watakaoweza kutekeleza mipango ya maendeleo kwa muda mrefu. Huo ndio mtazamo wako ama wewe unapingana na hili?
La, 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 muhimu ni kwamba kitu kilichopo ni kwamba kijamii bado hatujakuwa tayari kulinda madaraka ya umma ya watu. Tunafahamu madaraka yanapitia kwa kiongozi aliyeko juu, zamani kwa hawa wafalme au machifu, mambo kama hayo. Kwa sasa, kwa muda huu, kwa hivi sasa bado hatujaamka, hatuna ule mwamko unaostahili kugeuza kijamii consciousness ya kijamii, kugeuza mfumo wa kisiasa tulionao na kitawala.
Ndio, nikielekea kwako Bwana Madialo, umezisikia hoja hizo ambazo zinawafanya hao viongozi kusalia madarakani ikiwa ni pamoja na kubadili katiba, taasisi na upinzani dhaifu. Lakini mtu anaweza kuhoji pia kwa nini raia wa mataifa hayo yenye viongozi wakongwe wasiotaka kuachia madaraka wanashindwa kuwawajibisha. Je, unadhani ni kutokana na kukithiri kwa rushwa ama raia wamekuwa waoga kupita kiasi?
Ya, ukweli wa mambo ni kwamba ningependa kusema hivi ya kwamba viongozi katika mataifa ya Afrika kukaa mamlakani kwa muda mrefu, kwanza inachangiwa sana sana na tamaa yao. Unajua, uongozi huwa ni mtamu na uko na athari zake, ya kwamba mtu akiingia katika madaraka na katika uongozi atatamani kuendelea kusalia hapo, maana kuna mambo mengi ambapo yanatamsababisha afurahie na atamani kubaki hapo. So pia ile sababu nyingine ambapo inasababisha hawa viongozi wazidi kukaa hapo ni kwa sababu ya wale wananchi wenyewe ambapo wanaongozwa na viongozi wao. Umesema kweli ya kwamba saa zingine ni uoga, wanaogopa. Kwa mfano, utapata nchi zingine ambapo katiba zilibadilishwa na katika katiba hizo zinasema kwamba yatakana pengine kiongozi ama rais akae kwa muda fulani, lakini huyo rais ama kiongozi akiona kwamba muda huo unakaribia, anatumia pengine wabunge kuwashawishi ya kwamba wakapate kumwongezea muda, na unaona kwamba wananchi wametulia tu, ama wangependelea kukataa, lakini wanahofu. So nchi kama hizo ziko. Kwa mfano, nchi zingine wakiona vile Gen Z wa Kenya wanavyoenda katika barabara na wanatumia nguvu na wanajua haki zao, wakiona pengine wakipigwa risasi, mambo kama hayo, nchi zingine, vijana wa nchi zingine wanaogopa, wanasema sisi hatuwezi kufanya kama hivyo. So ndio inawasababisha viongozi kama hawa kuzidi kujidumisha katika uongozi.
Ndio, Bwana Mutasa, lakini nikirejea kwako, kuna hoja ambazo pia zimekuwa zikitolewa hasa marais hao ambao wanang'ang'ania madaraka au hata wapambe zao kwamba wanaendelea kuwa madarakani kwa sababu wanapendwa na wananchi ama kwa kigezo cha kuwaletea maendeleo.
Naam,
Mfano hai ni rais wa Rwanda Paul Kagame mwenye umri wa miaka 67 ambaye ameiongoza nchi hiyo kwa zaidi ya miaka 25. Amekuwa akisifika kwa mambo kadhaa, lakini yupo madarakani kwa muda mrefu. Unadhani hoja hii ya maendeleo ni sahihi?
si sahihi kwa sababu kama mwenzetu kutoka Nairobi alivyogusia ni kwamba hawa viongozi pamoja na Rais Kagame na hata wa hapa Uganda Museveni, Yoweri Museveni, mambo mawili makubwa wanatumilia: pesa na bunduki. Na ya tatu naweza kuongezea labda ni upendeleo au ni ufadhili ambao wanaotumilia kuchagua watu kuendesha mambo fulani katika nchi, ambao wao pia hutumilia ile fursa na kuendelea kumwimba kiongozi kwamba yeye hawezekani. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo yanayochafua utawala katika nchi za Afrika na kuwafanya viongozi walioko madarakani wasitake kuondoka.
Ndio. Kabla sijarejea kwenu, nielekee upande wa pili wa studio. Mwenzangu Tatu Karema yupo, amekuwa akifuatilia maoni ya wasikilizaji na wafuatiliaji wetu kuhusiana na mada hii. Tatu, wanasemaje huko?
Hapa namwona Thomas Mayunga Mwanalolesi anasema viongozi wa kongwe hawaendani na kasi ya maendeleo ya kisasa, maana uwezo wao umefikia mwisho. Ni vyema wakakubali kung'atuka ili kulinda heshima na mchango waliotoa kuliko kung'ang'ania madaraka, mwisho waharibu historia zao ambazo zitasomwa na vizazi vya mbeleni. Habil Elijah kutoka Kilimanjaro anasema marais wa zamani mara nyingi walilelewa na kuingia madarakani katika zama ambazo teknolojia haikuwa imekuwa kwa kasi kama sasa. Leo dunia inaendeshwa na data, mitandao ya kijamii na wao hawana uwezo, kwa hivyo ni wakae kando, waache kizazi cha sasa kiweze kuongoza. Benja Boy anasema sasa jamani, hawa viongozi wetu wazee na waliokaa madarakani muda mrefu wasiotaka kuachia nafasi zao uongozi wanafundisha nini vijana wa leo? Hii ni aibu sana kwa bara letu la Afrika. Maneti Magongo Kione wa Iringa anasema kwamba hakuna anachoendana nacho zaidi ya uoga wa maisha, ndio sababu ya kuishi kwa hofu. Wanajua wakiacha ngazi ni kama watanyanyaswa, kumbe kijiti kinatakiwa kubadilishana, kesho wewe, kesho kutwa mwingine na kadhalika.
Shukran Tatu. Nirejee kwako Bwana Madialo. Kwa nini sasa wananchi wa Afrika wameshindwa kuwawajibisha viongozi hao ili waweze kuanza kuheshimu katiba na kutong'ang'ania madaraka?
Ndio
Tunafeli wapi hasa?
unajua, pia siwezi kuwalaumu haswa kwa sana, kwa sababu ni jambo geni katika bara la Afrika. Hatuwezi kujilinganisha na mabara zingine kama Uropa ambapo mambo ya demokrasia ilianza kuweko miongo mingi iliyopita. Katika bara la Afrika tunaweza sema miaka 50, 60 zilizopita ndio mambo kama haya pengine yalianza kuingia. Na kwa sababu hiyo, vile mwenzangu kutoka Uganda pia alikuwa amesema, tulirithi hali ya uongozi kutoka katika mababu zetu ya kifalme, ambapo mtu ambapo anaongoza inaonekana atakana aongoze milele mpaka atakapoaga, alafu atarithiwa tena na mmoja katika familia yake. Sasa mambo haya ni mageni, lakini tunajaribu ku catch up kwa Kiingereza, na hiyo pia imechangia. So tunapozidi kuendelea, na kama vile kulikuwa na ile tunaita Arab Spring katika zile nchi za ambapo Waarabu wako huko ndani, hata kama zingine ziko Afrika, vivyo hivyo ambapo ilivyoanza kwa mfano Tunisia na ikaenda kule Egypt, ikaenda kwengine kwengine kwengine, hivyo hivyo ndio hata katika hizi nchi zingine za Kiafrika mambo hii ya demokrasia itaanza vile imeanza, pengine wakiona kwamba Wakenya ni wajasiri na hawawezi. Kwa mfano Kenya saa hii hakuna rais ambapo anaweza sema muda wake ukiwa unakaribia abadilishe katiba ili aendelee. Hiyo mambo kwa Kenya, hiyo mambo tumeshapita, hakuna mtu anaweza kujaribu hiyo. So naamini kwamba hata hizo nchi zingine zitaanza kuona kwa zile nchi ambapo tayari zinaendelea katika nyanja hizo.
Ndio, shukran. Kwa kuhitimisha, Bwana Mutasa, na kwa uchache tu suala hili nitamuuliza pia Bwana Madialo hapo. Unadhani sasa nini kifanyike ili kukabiliana na hali hii ya marais wa kongwe wa Afrika kung'ang'ania madaraka?
Ni jamii kubadilisha mawazo yake, ifikirie namna ya kubadilisha viongozi, sio kupitia, kwa sababu katiba haziheshimiwi. Kwa hivyo ni njia tofauti ambayo wananchi waichukue kubadilisha mambo. Si lazima kutumia nguvu, lakini lazima pawepo njia ya kubadilisha mambo, na ni jamii inaweza kufanya kitu hicho kikadumu.
Naam, shukran. Madialo, swali lenyewe ambalo ni hilo hilo, kipi kifanyike, lakini ningependa labda nigusie pia, unadhani kwamba suala hili ambalo tumelishuhudia huko Afrika Magharibi, mfano Rais Traore kuchukua madaraka ambaye ni rais kijana, inaweza kuwa suluhisho kukabiliana na tatizo hili la kuwa na marais ambao ni wakongwe wanatimiza miaka 90 na kung'ang'ania madaraka? Unadhani hii ni suluhisho?
Ni suluhisho. Na pia kwanza, nikirudi hapo nyuma, kama vile mwenzangu alivyosema, ili jambo hili likapate kuwe na mabadiliko, lazima wananchi wajitokeze kwa ukakamavu, walikatae. Hakuna kitu ambapo kiongozi wa nchi ama viongozi huogopa kama wananchi kutoka nje na ku demand ni haki zao. Wakitoka leo, pengine wakijaribu kuwadhibiti, kesho tena watoke wajaribu kuwadhibiti. There is a point ambapo tayari kama mwanadamu, unajua hata kiongozi ni mwanadamu, kuna mahali ikifika ataona hapa ni kweli. Ndio maana unapata kwamba ile hali ya kuleta demokrasia kupitia kuruhusu vyama zaidi ya moja iweko nyakati za 80 na 90,
Ndio.
wale ambao walikuwa viongozi walikuwa wataki iwe hivyo, walikuwa wanataka tu wawe chama moja na hao ndio watawale. Lakini hizi nchi ambapo zilipata kwamba sasa lazima tunataka vyama vingi, watu walitoka nje na wakaandamana na wakademand rights zao, ikatokezea hivyo hivyo. Pia hao watu katika nchi hizi wakitokezea na waseme kwamba sisi tunataka kwamba kuwe na term limit, ikifika miaka fulani kama umeshaongoza wewe nenda zako, kuna wengine ambapo wanaweza kuwa bora.
Ndio, shukran Bwana Madialo na Ali Mutasa kutoka huko Kampala kwa kushiriki mjadala huu, lakini muda umetutupa mkono. Nashukuru sana, lakini sasa tutoe nafasi ya kusikiliza makala tulizokuandalia.